Sound check.
Mbona uwe na imani haba, na wakati wote nimekuwa nanyi. Mbona mwali ya bahari imechafuka, nimewapa uwezo na mamlaka juu ya yote duniani. Mbona uwe na imani haba, na wakati wote nimekuwa nanyi. Mbona mwali ya bahari imechafuka, nimewapa uwezo na mamlaka juu ya yote duniani. Yesu akatuliza bahari na mawimbi yaliyokuwa yakipiga dhoruba na upepo ukatulia tuli, mambo yote yakawa shwari. Yesu akatuliza bahari na mawimbi yaliyokuwa yakipiga dhoruba na upepo ukatulia tuli, mambo yote yakawa shwari. Je, imani yako i thabiti? Tunaojiita kwamba tu Wakristo, ni kwa Roho wa Mungu atutawale. Tudumu kwa imani, ewe mpendwa, Baba Mungu tubadilishe. Je, imani yako i thabiti? Tunaojiita kwamba tu Wakristo, ni kwa Roho wa Mungu atutawale. Tudumu kwa imani, ewe mpendwa, Baba Mungu tubadilishe. Yesu katuliza bahari na mawimbi yaliyokuwa yakipiga dhoruba na upepo ukatulia tuli, mambo yote yakawa shwari. Yesu katuliza bahari na mawimbi yaliyokuwa yakipiga dhoruba na upepo ukatulia tuli, mambo yote yakawa shwari. Yesu katuliza bahari na mawimbi yaliyokuwa yakipiga dhoruba na upepo ukatulia tuli, mambo yote yakawa shwari.
Happy Sabbath once more. Tunapoingia kipindi ya maombi kwa dakika less than 5 minutes, tuko na wahudumu wa afya vile ambavyo tulikuwa tumeharibiwa kutoka hapo. Tulikuwa tumearifiwa namna hiyo ya kwamba siku ya leo tutakuwa na wahudumu wa afya, ndio wale wamekita kambi pale katika lango la kuingia kwa kambi yetu.
Na ambaye tuko na yeye ni mhudumu Dr. Raphael kutoka huko. Ningependa kumpisha ili aweze kuarifu vile ambavyo wanatoa huduma katika tenti ile ambayo iko karibu na mlango wa kuingia kanisani. Kwa sababu ya hiyo, naomba tuweze kuomba. Sante Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna jina jingine la umilele kuliko jina lako. Mtumishi wako ambaye anahudumu katika kitengo ya afya anapoenda kutuarifu na kutuelezea zaidi kuhusu kile ambacho wameleta kwa sababu ya kuboresha afya yetu hapa kwa kambi. E Mungu, tunakuomba uweze kumtumia, na zaidi ya yote hata huduma ambao wanatoa iweze kuwa imetokana na mwongozo wako, jina lako kulizidi kuinuliwa. Katika jina safi la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amina.
Happy Sabbath once again. Happy day. Kwa majina ni Raphael Onyancha, mmoja wa madaktari kutoka Interrail Hospital. Leo tuko hapa, tuko na services kadhaa hapo. Ukikuja hapo unaweza pimwa pressure, unaweza pimwa sukari, na wenye wako na shida ya macho, kuna specialist hapo atakuona. Saa hii ashafika, kuna wenye walikuwa wamekuja asubuhi hawakuweza kumpata. Sasa tunawakaribisha muweze kukuja huku muonekane, na kama kuna jambo ambalo linahitaji kuangaliwa zaidi, tutakuelekeza mahali penye hospitali iko ili uweze kuonekana zaidi. So hospitali yetu iko kwa hiyo njia ya kwenda Prison Road, kwa wenye wanajua, karibu kufika kwa gate ya prison, iko hapo karibu na Success Academy. Tuko na huwa tunatumia SHA, na nawahimiza mregister SHA, inasaidia kwa saa hii. Register SHA, huwa tunatumia SHA na tuko 24 hours. Ukikuja huku utapata usaidizi zaidi. So tuko na outpatient services, kuna ward ziko, unaweza kuwa admitted, kuna maternity tuko nayo, tunafanya mpaka CS, ukishindikana kuzaa tuko na hizo services.